Msanii wa vichekesho Clem naweza kusema ni moja kati ya wasanii pendwa kwa sasa kutokea Tanzania, lakini sasa imeenda mbali zaidi, sio Tanzania tu, hata nje ya mipaka ya Tanzania. Maana hata ukifuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii, juzi kati msanii Clem aliposti baadhi ya picha na video zikimwonyesha yuko Kongo na mapokezi yalikuwa makubwa sana. Sasa Clem amepiga story na moja kati ya chanzo cha habari na amefunguka kile kilichompeleka Kongo na kuhusu movie ambayo amekwenda kuishoot Kongo. Clem amefunguka pia kuhusu show ambayo ameipata Kongo na mapokezi yalikuwa vipi na watu wamemjuaje Clem mpaka kupata mapokezi makubwa kiasi ambacho kimewashangaza watu wengi sana kupitia mitandao ya kijamii na kujiuliza kwamba inawezekanaje msanii kutoka Tanzania kupata mapokezi makubwa kiasi kile. Lakini vile vile Clem ameelezea na kuwapa ushauri pia wasanii kutokea Tanzania, iwe ni legendary ama ni wasanii wa kawaida ambao wanafanya sanaa, kuzingatia kitu gani basi ili waweze kufikia malengo na mafanikio ambayo ameweza kuyapata nje ya mipaka ya Tanzania. Baada ya nafasi ya kumsikiliza Clem huyo hapa akiweza kuzungumza na chanzo kimoja cha habari na kuweza kufunguka mambo kibao.
Kitu ambacho kimenipeleka Kongo, nilikuwa naenda kwa ajili ya kufanya kazi. Kuna movie tulikuwa tunahitajika kuishuti ambayo inahusu masuala ya ukimbizi, lakini pia changamoto iliyotokea baada ya kufika, tukiingia sehemu za location watu wanakuwa wengi sana, mashabiki ni wengi, kwa hiyo ikapelekea kushindwa kufanya hiyo movie. Lakini pia nikapata dili ya show ambayo ile watu wanaiona, kwa hiyo tukaenda kufanya hiyo show na mapokezi yalikuwa ni makubwa sana. Watu walipokea kwa kishindo sana kiasi cha kwamba hata security ambayo ilikuwa imewekwa ikawa haitoshi, ikabidi waongezwe walinzi wengine kwa ajili ya kuzuia watu na vurugu. Watu wanafuatilia sana kazi, wanafuatilia sana na huku wanabani kwenye library, kwenye flash, wanaenda kuangalia kwenye ma TV, wanazitoa kutoka YouTube. Kwa hiyo kuna jambo la kujifunza hapo kwa kaka zetu, wakubwa zetu waliotutangulia kuhusu hii mitandao ya kijamii. Inabidi tuwe tunaachia kazi zetu huko YouTube kwa sababu zinaweza kwenda mbali sana kimataifa. Kwenye TV ni vizuri sana tukiwa tunapeleka kwenye TV zetu za nyumbani, lakini pia tukiwa tunaweka kwenye mitandao ya kijamii ambayo inaonekana duniani kote ni kitu kikubwa zaidi, kwa sababu tukipeleka kwenye TV wataona watu wa nyumbani, lakini tukipeleka kwenye hii mitandao pia wataona watu duniani kote. Kwa hiyo isiishie tu kwenye TV, twende na kwenye mitandao. Ni kama vile tu wenzetu wa mziki wa Bongo Flava, na ndo sehemu wanayotuacha wao, wanapeleka miziki yao kwenye TV, inapigwa kwenye TV za nyumbani hapo, lakini pia wanaiupload kwenye YouTube. Kwa hiyo YouTube inapelekea watu wa mataifa yote wanaona, inapelekwa kwenye Audiomack, watu wa mataifa yote wanasikia. Kwa hiyo kikubwa tunahitajika kuwa tuna upload movie zetu kwenye mitandao ya kijamii kama vile YouTube, ili mradi ziweze kwenda mbali zaidi na tusiichukulie poa YouTube. Ni sehemu kubwa sana, na asitokee mtu akasema Bongo Movie imekufa. So kweli aseme tu yeye amekufa, kwa sababu Bongo Movie bado ipo na inafanya vizuri sana, na mtu akitaka alifahamu hilo atembee katika mataifa ya wenzetu ataligundua hilo kiukweli.